Mchezaji mmoja ana matukio yake matano ambaye alikuwa anatoka jiji la Manchester ila anaichezea Manchester City. Muargentina Sergio Kun Aguero. Leo nitakupa matukio matano ya Sergio Aguero kwenye Bwagizo Changala Mbali. Sergio Kun Aguero alisajiliwa na Manchester City mwezi wa 7 mwaka 2011 akitokea klabu ya Atletico de Madrid ambayo maskani yake ni katika jiji la Madrid inapotokea Real Madrid. Dau lake linatajwa kwa wakati huo kufikia pauni milioni 35 kutoka Atletico Madrid kwenda kusaini Manchester City. Na msimu wake wa kwanza wa 2011-12 Sergio Kun Aguero alifanya maajabu hapa. Kama mnakumbuka mechi ya mwisho Manchester City anacheza tarehe 13 Mei mwaka 2012 dhidi ya Queens Park Rangers pale Etihad. City mpaka dakika ya 90 kakalia gongo 2-1. City walikuja wakapiga comeback na Sergio Aguero alitumia assist ya Mario Balotelli kufunga goli lililowapa Manchester City ubingwa. Goli ambalo City mpaka leo wanalielezea ni icon lile goli. Hilo ndo tukio lake namba 1 katika matukio matano. City ambayo haikuchukua ubingwa wa ligi kuu kwa muda mrefu, Sergio Aguero alilichukua lile taji akiwa na City kwa mara ya kwanza mwaka 2012. Sergio Kun Aguero mpaka ameondoka Man City ametoa mataji matano ya ligi kuu nchini England, lakini pia akichangia kuharibu kombe moja wakati wa kushangilia aliwahi kuangusha kombe likavunjika. Sergio Kun Aguero tukio lake namba 2, yule bwana wanamsema ni mpenzi wa kula nyama yenye chumvi nyingi kidogo. Sergio Kun Aguero unaambiwa hiyo ndo diet yake, asubuhi, mchana, jioni. Paka kwenye kipindi ambacho timu inasafiri inaenda kucheza mechi, yeye hotelini ndo menu yake hiyo.
Nyama choma huyo.
Paka ikafika stage wachezaji wenzake wakawa wanamtania, wakamwambia pengine viwanda vina survive, vina exist mpaka leo kwa sababu yako wewe tu Aguero. Pengine viwanda vingekuwa vishafungwa, ila kwa kuwa unapokula nyama kwa wingi ndio maana mpaka leo viwanda viko wazi. Hilo lilikuwa la pili. Tukio la tatu ni la Nemanja Vidic, mchezaji wa zamani wa Manchester United, beki kitasa kwelikweli, mimi kwa kumshuhudia. Yule beki anazungumzia kuhusiana na ubora wa Sergio Aguero. Anakwambia wakati wanacheza dhidi ya Manchester City, anakwambia nilikuwa nikimwangalia Aguero namuona mfupi, nikiangalia ana vigimbi vikubwa, mapaja manene. Kwa hiyo nilikuwa naona huyu mchezaji kimuonekano hajakaa kabisa kama mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, ila anakwambia Aguero ni mchezaji mwenye kasi, ana nguvu, anajua kufunga na ni mbaya zaidi akiwa karibu ya goli. Na Aguero amefunga sana Manchester United sana. Na katika tukio namba 3 la Sergio Kun Aguero ni tukio la
La nne.
nne, yes, la Sergio Aguero ni Aguero wakati anaondoka Manchester City kwenda FC Barcelona. Kyle Walker anaelezea, anasema Sergio Aguero wakati anaaga, Aguero aliamua kuigawa gari yake aina ya Range Rover, na alivyoigawa alifanya sandakalawe. Aliwaita wachezaji wa Man City wote kwenye kikao kile cha kuaga na wafanyakazi staff wengine. Basi Aguero akaweka vikaratasi alafu akawarushia sandakalawe, ambaye aliokota chenye gari ndo anachukua Range Rover ile na Aguero ambayo alikuwa haitumii sana.
Chenye gari
Kwa hiyo bado mpya. Huwezi amini zile karatasi akokota mchezaji. Aliokota staff member mmoja tu huko ambaye wala akagi kwenye benchi la ufundi. Mpishi huko ndo kaokota mpishi ile karatasi. Kwa akachukua Range Rover. Tukio namba 5 ni tukio lilomlazimisha Aguero kustaafu soka. Mwaka 2021-22 wakati ameenda Barcelona wacheza dhidi ya Alaves. Aguero hakumaliza mechi, alitolewa kwa sababu alikuwa anasikia maumivu kifuani, alikuwa anashindwa kupumua. Alafu baada ya kutolewa kwenye ile mechi aliwaishwa hospitali, madaktari wakamwambia bwana, kuna uwezekano mkubwa tatizo ulilonalo likakufanya usicheze tena soka. Aguero anasema japokuwa ilichukua muda, lakini alianza hilo jambo kuliprocess kichwani, kuanza kukubali mazingira kwamba ndo naacha mpira. Aguero amestaafu kucheza soka akiwa na umri wa miaka 33, lakini amekiri yeye rafiki yake kipenzi kwenye maisha ya soka alikuwa ni Lionel Messi.
la purka.
Tamati.